Naitwa Bengi Issa, ni katibu mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Leo hapa tumekuja kwenye mafunzo ambayo yameandaliwa na KFinance ambayo ni inaitwa Ignite Business Clinic. Ni business clinic. Basically ni mafunzo ambayo yanawapitisha wamama ambao ni wajasiriamali na ambao hata ni wafanyakazi katika kujitambua na kuelewa fursa na kumfanya aweze kuamka, kutambua kwamba ana uwezo gani wa kufanya mambo ambayo yanaweza kumweka kuwa huru kiuchumi. Kwa hiyo hapa ndani leo kuna wamama takriban kama 40 hivi ambao watapata mafunzo hayo ambayo yalikuwa na awamu ya kwanza ambayo imewapitisha katika kuelewa, kujitambua na vitu kama vile, lakini sasa hivi watakachokifanya ni kubuni wazo la biashara au kuangalia biashara yake ambayo anayo sasa hivi anaweza kaiboresha namna gani. Mambo ambayo anaangalia ni pamoja na kujipanga, jinsi ambavyo unaweza kujipanga katika siku yako nzima tangu unapoamka asubuhi mpaka jioni, na vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya kutumia muda wako kwa manufaa zaidi, bila kuwa unapoteza muda aidha kwenye simu au kuongea tu au kufanya mambo ambayo hayakuongezei, hayana tija kwenye maisha yako au kwenye kipato chako kiuchumi. Kwa sababu tunafanya leo.
Na labda changamoto ambazo tunaona wamama wengi wanakutana nazo kwenye biashara, mara nyingi biashara zao zimekuwa zikidumu kwa muda mfupi na kupotea. Labda changamoto ni nini?
Changamoto kubwa ni ujuzi, kwa sababu katika wamama, katika tafiti ambazo zimefanyika, wanawake wengi wanaingia kwenye biashara kwa kuiga tu. Kwa hiyo anamuona mtu fulani anafanya biashara na yeye anaenda kufanya ile biashara. Kwa hiyo ujuzi kwenye ile biashara anakuwa hana wala hajafanya utafiti. Lakini sisi tunachosema ni kwamba kabla hujaanza biashara ni lazima uangalie soko la ile biashara. Ukianzia kwenye soko unaweza ukabuni biashara yoyote ambayo inaweza kuwa nzuri zaidi kutokana na soko lililopo. Kwa hivyo changamoto kubwa mimi naiona ni ujuzi. Lakini kitu kingine ni ushirikiano katika wafanyabiashara. Kuna fursa nyingi sana watu wanazikosa kwa sababu kila mtu anataka kufanya biashara yeye peke yake. Sasa kuna baadhi ya biashara huwezi kufanikiwa kwa kufanya peke yako. Kwa hiyo tujifunze kufanya biashara kwa kushirikiana. Either kuform partnership au joint ventures au kushirikiana tu kwa ajili ya biashara fulani. Na hii ni muhimu sana. Lakini lazima sisi kama Watanzania pia tubadilishe utamaduni wa jinsi ya kufanya shughuli hizi. Kwanza tujifunze kushirikiana, lakini pili tuweze kuaminiana na tuwe waaminifu, kwa sababu watu wengine wakishirikiana unakuta kuna mambo ya kudhulumiana na vitu kama vile. Ndio maana watu wanaogopa kushirikiana. Lakini bila kushirikiana kwa kweli hatuwezi kufanya biashara zetu zikawa kubwa tukapiga hatua zaidi.
Kwa majina naitwa Judith Minzi, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa KFinance Limited. Siku ya leo tumewaalika watu kwenye mafunzo haya ya Ignite, kwa kifupi tunaita IBC, Ignite Business Clinics. Ni mafunzo ya kuamsha fikra, ya kubadilisha mtazamo katika safari ya kutafuta uhuru wa kiuchumi. Kwa hiyo tunategemea kwamba wakufunzi wetu wakitoka hapa watatoka na mtazamo mpya, wataweza kuangalia mazingira yao, kuzitambua fursa, kuzifanyia kazi ili waweze kukuza vipato vyao na kuweza kufikia uhuru wa kiuchumi.
Kwa majina naitwa Jessica Ruta. Mimi nimekuja KFinance leo, ni mara yangu ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni Oktoba na huu ni mwendelezo wa Oktoba. Kikubwa zaidi ni kujifunza uhuru wa kiuchumi. Kwa nini nimekuja hapa? Nimekuja hapa kwa sababu mimi nimeajiriwa, nina biashara ndogo ndogo, lakini mwisho wa siku ninatamani kutoka kabisa katika kuajiriwa ili niwe mjasiriamali 100%. Kwa hiyo KFinance inatufundisha, mimi mpaka sasa nimejifunza sana vitu vikuu kama vitatu. Cha kwanza, kuweza kujitegemea mimi na kuweza kuwa free kutafuta na kupata kile ninachokihitaji mimi kama mimi na kufurahiana nacho. Yaani nikimaanisha kwamba jinsi ya kujiajiri, jinsi ya kupata kipato changu, jinsi ya kutembea na changamoto katika biashara, lakini na kwenda hatua nyingine kimaisha bila kwenda chini ya mtu fulani. Lakini kingine kwamba unaweza kujiajiri na ukaweza kuanza biashara yako mwenyewe, haijalishi wakati. Wengine wanakata tamaa kwa sababu ya umri, lakini siku ya kwanza nilipokuja kujifunza hapa naweza nikatoa kama testimony.
Naweza kusema mwanzilishi wa hii kampuni aliweza kutoka katika kuajiriwa akiwa na miaka 40, akaanza kujiajiri mwenyewe. Kuna changamoto alipita, lakini kuwa persistent na kuamini alichokifanya mpaka leo KFinance inatusaidia mikopo na mafunzo kama haya. Kwa hiyo niliamini katika wakati, kumbe wakati sahihi ni ule wakati ambao wewe unaona naweza kuanza na ukaweza kuanza.